Kwa wale ambao kwamba wao watafuata Saudia ni sawa, hakuna mushkili, hakuna tatizo. Kwa wale ambao kwamba hatufuati Saudia ni sawa, hatuna mushkili, hatuna tatizo kabisa. Lakini ni nukta napenda kuitanabahisha haswa kwa wanaofuata Saudia, ni waijue hizi. Sitaki kuwafahamisha wako makosa, ni nukta muhimu waielewe. Arafa itafiki kwa wao siku ya Jumamosi. Arafa itafiki kwa wale wanaofuata mwezi wa Saudia siku ya Jumamosi. Sisi ambao tufuata mwezi wetu, Arafa itafiki kwetu sisi mwezi tisia, mwezi tisia. Jamanini, lazima tufahamu, mimi siko anaifunga na Saudia na makosa, la. Mimi maelezo yangu yote haya, usitufanye sisi tusofunga na Saudia na sisi tuna makosa. Basi hili ndo tutakalo. Tukishakukubaliana hapa, mimi nakukubalia wewe fuata Saudia, lakini na wewe usiniambie mimi fuata, yani wewe hufai kufuata mwezi wako, fuata na wewe pia lazima ufuate Saudia. Hapo mimi na wewe hatutakubaliana. Na hatutakubaliana manake huna nasi waweza kunikinaisha mimi. Na niko tayari atakayekuja kunikinaisha kwa nasi, sio masala tu, nasi anipe hii dalili, hii Mtume amesema, hii kadha, wanazuoni wanaozingatiwa, mimi niko tayari tatangaza na mimi siku zote. Jamani, Saudia ikitangaza iwe ni kweli iwe ni urongo, na mimi nitakuwa nimo ndani. Lakini mpaka sasa hakuna wala hatotokea wa kuweza kuja kunikinaisha, na niko tayari. Akitakaje hapa hapa Shibu naye tampa mimi chikiti tampa. Sasa wale wanaofuata Saudia nataka waelewe hili. Arafa kwa hisabu yao itafiki siku ya Jumamosi. Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Lakini kuna nini Arafa ikiwa Jumamosi? Kwa wanaokubali kwa kuwa tufuate Saudia, mara nyingi huwa ima huwa amemfuata Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ima amemfuata Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen au Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Hawa ndio mara nyingi wao wafuatao. Ama sisi hawa wanazuoni, lakini hatuwafuati kwa lolote. Na yatakayeeleweke hapa, sisi hatuneni hawa si wanazuoni, hawa wanazuoni wakubwa, lakini sisi hatuwafuati kwa lolote. Kwa sababu usije pale nikakupa nasi mimi Sheikh Albani amesema kadhaa, ukaniambia lakini Albani yasema kitu fulani hakifai. Mimi sikukwambia Albani kwamba mimi nimekubali. Wewe umkubalio basi nakwambia hoyo amesema hili, lakini kama mimi hakuna jambo nilifanyalo katika dini hata moja namfuata Bin Baz wala Bin Uthaymeen wala Albani. Siwakatai kwamba si mashekhe, lakini ninao mashekhe mmewakinai kabla ya hawa majuzi. Jamani, tufahamiane vizuri. Mimi sisemi hawa si mashekhe, hawa ni mashekhe wanazuoni wakubwa. Kwani wewe lazima wafuate wanazuoni wote ulimwenguni? Sisi kuna watu wamemfuata Imam Shafi, wamekataa kwamba Abi Hanifa si mwanachuoni, wamekataa Imam Malik si mwanachuoni, lakini wamekinai na madhehebu yao ya Imamu Shafi. Kuna na watu wamekinai na madhehebu yao ya Imamu Ahmad bin Hanbali, kuna na watu wamekinai na madhehebu yao ya Imam Maliki, na kuna watu wamekinai na madhehebu ya Imamu wao Abi Hanifa. Lakini bila kusema kwamba Shafi si mwana, Shafi mwanachuoni, lakini mimi nimekinai kwamba mimi ni Hanafi. Abi Hanifa mwanachuoni, lakini mimi nimekinai kwa mimi ni Maliki. Sasa na mimi nasema Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymeen, Sheikh Nasiruddin Albani wanazuoni, lakini hatuwafuati kwa lolote. Hakuna jambo moja twalifuata kwa ajili hawa wamesema. Sheikh bin Taimia mwanachuoni mkubwa, lakini hatumfuati kwa lolote. Kwa sababu gani? Tuna mashekhe zetu tume wakinai. Kwa hiyo ninapotoa hoja kwamba fulani amesema, si kwamba mimi hapa mimi nimemkubali. Wewe unayemkubali jua na hii pia iko kwenu. Hapa nataka ifahamike vizuri sana. Asije mtu akwambia wewe umewadharau. Sijawadharau.
Lakini si kila nsomfuata nimemdharau. Mimi ni Shafii, sijamdharau Abi Hanifa juu ya kichwa changu. Mimi ni Shafii, sijamdharau Imam Malik. Mimi ni Shafii, sijamdharau Imam Ahmad bin Hanbal na kadhalika, sijamdharau nani Al-Albani wala Bin Bazi wala Bin Uthaymin, lakini si lazima mimi niwafuate hao. Sasa kwa wale watakao kufunga Jumamosi kama Arafa, nataka waelewe hoja hii moja. Kuna tetesi kwa hawa wanazuoni watatu, nani na nani? Bin Bazi, Bin Uthaymeen na Al-Albani. Kuna kitabu chaitwa Al-Ijaz fi makhtalafa Al-Albani wa Bin Uthaymeen wa Bin Baz. Hichi kitabu kizuri sana, na mtu kama ni msomi ni muhimu sana awe nacho. Kimeelezwa masala hawa watatu walotofautiana. Kuna masala hawa watatu, huyu asema ni hivi, huyu asema ni hivi, huyu asema ni hivi. Sasa kuna tetesi, kuna hadithi imeswihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza watu wasifunge siku ya Jumamosi peke yake. Iko hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, musifunge Jumamosi peke yake ila ikiwa ni siku imefaradhiwa wewe ufunge. Tuko vizuri hapa? Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau mmoja wenu akakosa cha kukila siku ya Jumamosi, yani wewe umefunga kwa uliza, mbona umefunga hakuna chakula, ikawa umekosa illa lihaa shajara, yani huna ila ganda la mti, hakuna, yani hakuna cha kuweza kukila siku hiyo ila ni ule majani ya mti, basi kula ili usibaki umefunga. Angalia tashdidi ya kukataza kufunga Jumamosi peke yake. Tumefahamu hapa hii hadithi. Hii hadithi wanazuoni wote, kuna walodhaifisha hii hadithi, kuna walosema kukatazwa si kwa maana ni haramu kufunga Jumamosi, ila ikiwa utafunga Jumamosi kama Jumamosi. Wanavyuoni wote wote, lakini mimi sina haja wote, nina haja hawa watatu, maanake hawa ndio wafuasi wake wana matatizo, ndio ukweli. Ama sisi kwetu kwa Imam Abi Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali ni karaha tu kufunga Jumamosi, si haramu. Sasa hawa watatu ndio wenye washishiene hapa. Je, ni haramu kufunga Jumamosi peke yake? Wawili, Bin Bazi na Bin Uthaymeen, wakasema haifai kufunga Jumamosi kwa ajili ya kuwa ni Jumamosi. Tufahamuni vizuri, haifai kufunga Jumamosi kwa ajili ya kuwa ni Jumamosi. Kwa nini haifai? Kwa sababu siku ya Sabato ni siku wa Sabato hufanya ibada ya kufunga. Sasa na sisi tusifunge tukaonekana na sisi ni watu gani? Wa Sabato. Lakini wakasema Sheikh Abdul Aziz bin Bazi na Sheikh Muhammad bin Saleh bin Uthaymeen, ikiafiki hii Jumamosi ni Ashura, yafaa kufunga, kwa sababu mimi sikufunga ni Jumamosi, mmefunga ni Ashura. Wakasema ikiafiki ni Arafa, yafaa kufunga Jumamosi peke yake, kwa sababu mimi sikufunga Jumamosi peke yake, nimefunga kwa ajili Jumamosi ni siku gani? Ya Arafa. Kama marahini Jumamosi kwa watu wale wafuatao Saudia itafiki ni Arafa. Ama sisi hatuna neno yetu Jumapili haikukatazwa. Sijui mmenifahamu hapa. Kwa wale watakao kufunga Jumamosi, kwa kuwa wao ndo hisabu yao Jumamosi ni siku ya Arafa, Maanake kuna watu wao kwambia Jumamosi ndio watu husimama. Kwani wewe umeambiwa kusimama? Mtume swalla sallam amesema saumu yaumi wuqufi au saumu yaumi Arafa. Mtume hajasema wuqufi. Na unajua kwa nini Mtume hakusema kusimama? Kwa sababu hija imekuja mwaka wa 9, saumu iko kabla hija. Sasa hizo siku nyingine zilikuwa hufungwa, nani ndio kusimama kule? Roho za mitume. Ala kuli hali, mimi siko hapo, niko kwenye twafaa kufunga Jumamosi peke yake. Mimi nitakufunga Arafa mara nitafunga Arafa peke yake. Na wewe wafuata Saudia, ina maana Arafa itafiki kwako wewe ni siku gani? Jumamosi. Na wataka kufunga siku ile, manake huwezi ukifunga Jumamosi, Jumapili wewe ukiwa umefunga ni Arafa, Jumapili kwako wewe ni siku gani? Idi. Angalau mimi nikifunga Jumamosi nitafunga mwezi 8. Bado mbeleni na juma ngapi? Jumapili. Lakini wewe ambao kwamba wafunga Jumamosi kwamba ndio siku ya kufunga Arafa kwa mujibu wa kufuata Saudia, Mungu akutakabalie. Sasa Sheikh Nasiruddin Al-Albani asema ni haramu hata ikiafiki Jumamosi ni Arafa, haifai, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema wazi, la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, musifunge ile ikiwa ni faradhi. Arafa si faradhi. Arafa tena ukenda ukiangalia fatwa ya Nasiruddin Albani akatahadharisha wasomi, jamanini wasomi, musiwalazimishe watu wakakhalifu hadithi. Hadithi wazi hini, Mtume amesema illa fi mafturidha, Arafa si faradhi kwetu sisi. Lakini haya huyasikii yakielezwa kwamba kuna kauli kwetu pia haifai kufunga Jumamosi peke yake. Akaulizwa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, sasa sisi tusipofunga ikiafiki, manake ikiafiki Jumamosi tutakosa Arafa. Akasema ukikosa Arafa utapata kumfuata Mtume. Si Mtume ndo alokukataza kumfuata Mtume na kupata Arafa, bora ni ipi? Bila shaka kila mtu atajibu kufuata Mtume, lakini ni yeye peke yake azungumzao masala kama haya, na nafikiri wingi hapa mwanzo kuyasikia, kwa sababu wale wafuatao Sheikh Nasiruddin Al-Albani hawayazungumzi haya, kwa sababu wakizungumzia wewe mwenyewe hukubali kwenye akili, yani mimi nisifunge Arafa, kwani Mungu alipoileta Jumamosi hakujua kwamba Jumamosi haifai kufunga? Lakini ni masala yapo. Mimi sasa kwa nini nikayaeleza haya? Nataka utoke shakani, kwa ajili wewe huyu ni mwanachuoni wamfuata, kila anayemfuata Albani, mimi namuomba funga na anza kesho kufunga ili ufunge Ijumaa na Jumamosi. Sisi hatuna wasiwasi ambao hatumfuate Albani, tutafunga Jumamosi na Jumapili, kwa sababu yetu sisi Juma ngapi? Arafa yetu Juma ngapi? Albani hatuko naye tumekula kona. Wewe sasa ufuatao na kuomba kwa ajili usiingie kwenye shaka, anza kesho ufunge, ili ukifunga na Jumamosi umefunga, hukufunga Jumamosi peke yake, kwa sababu kwa al-Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani ni haramu kufunga Jumamosi peke yake kwa jambo lolote ila faradhi. Narudia tena, kwa Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi ni haramu mtu kufunga Jumamosi kwa sunna yoyote, kama Jumamosi ikiafiki Jumamosi, sunna itakavyokuwa, si Arafa, si Ashura, si nyingine yoyote, ni haramu, saumu haisihi, nayo wapata madhambi. Sasa kwa kutoka shakani na kutanabahisha, anza kesho. Wale ambao kwamba sisi la hatumo ya Jumamosi tuko Jumapili, hatuna neno. Yeye hakunena Jumapili, amenena Jumamosi. Wale watu wasagazei Jumamosi, musifunge Jumamosi peke yake, anzani na kesho ili upate kutoka shakani. Ama sisi tuendelea na siku zote, ama wale waendelea siku zote, hawa hawana tatizo. Kwa hiyo mmependa kutoa tanbihi hii. Ama wanazuoni wote wasema si makosa kufunga Jumamosi ikiafiki ni Arafa. Watakuwa imeafiki Arafa. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Bukhari na Muslim, bora wa saumu ni saumu ya Nabii Allah nani?
Daudi. Daudi alikifunga siku na akiacha, na huwezi wewe kufunga siku kuacha siku, ila kuna siku utapambana na Ijumaa mosi. Ijumaa utakuwa umekula, Jumamosi itakuwa siku yako ya kufanya nini? Sasa Mtume atuambie siku moja funga, siku moja uwate, hakujua kama kuna Jumamosi. Kwa hiyo wanavyoni wote hawajakataza, ni haramu. Mimi narudia tena, ni haramu kufunga Jumamosi kama Jumamosi, lakini ukifunga kwa jambo jingine lolote si ni haramu kufunga Ijumaa kama Ijumaa, lakini ikiwa hufungi ni Ijumaa, nafunga katika miezi mitakatifu haina tena uharamu. Nafunga ni Ashura haina tena uharamu. Nafunga ni Taswa haina tena uharamu. Uharamu ni kufanya kwa ajili ya ile jambo. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa ibada. Ni kweli si kweli? Mtume ametukataza, hadithi sahihi, la takhussu yauma aljum'ati bisiyamin wala qiyamin, musihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga peke yake wala kuinuka usiku wa Ijumaa peke yake. Lakini lao ikaafiki kesho ni usiku wa Arafa, ni sunna kufanya ibada usiku wa Arafa. Kesho ni Ijumaa na ni Idi, usiku wa Ijumaa ni sunna kuishi. Je, mimi nimeinuka usiku wa Ijumaa, umeinuka kwa ajili ya Idi? Tufahamu vizuri hapa. Usiku ukiwa ni wa Ijumaa kama Ijumaa haifai, lakini Ijumaa umepambana na jambo jengine, hakuna haramu.